Nataka kuzungumzia kuhusiana na Mheshimiwa Rais, licha ya kwamba umepunguza ushuru wa baadhi ya bidhaa ikiwemo sukari na unga ngano, lakini bado bei ya bidhaa zipo juu, kwa mfano mchele na huo unga ngano, na tunaenda katika mwaka 2023. Je, mikakati ya serikali ni ipi sasa katika kupunguza hizi bei za bidhaa ili wananchi kumudu gharama za maisha? Asante.
Kuhusu bei za bidhaa kupanda na tuna mpango gani, umeulizwa na watu wawili. Nataka niseme kwamba kwanza tuangalie sababu ni nini. Ziko sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa serikali, hatuna cha kufanya, na kuna sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali. Nikianza na zile ambazo ziko nje ya uwezo wa serikali. Moja, upandaji wa bidhaa kule zinapotoka. Leo ngano ilikuwa inanunuliwa Ukraine, ngano ilikuwa inanunuliwa Australia na maeneo kama hayo. Ukraine kuna vita, kwa hiyo kule nje ngano imeshapanda. Ikipanda ngano huku sisi tunafanya nini? Hatuna la kufanya, tunasubiri hali kule itengemae ili bei zirudi kama kawaida. Wengine walivyosikia kwamba huku sasa hivi kuna vita, wakaacha kuuza ngano zao, na sio ngano tu, bidhaa zao. Kwa mfano India wamesimamisha, wasema bwana, hii hatari ya huku inaweza ikatuathiri sisi, nchi ambayo ina watu zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo wamezuia uuzaji wa bidhaa zao za chakula nje ya nchi. Hayo yote yamesababisha bidhaa za chakula duniani kupanda, sio Zanzibar, duniani. Hilo kama serikali tunafanyaje? Hatuna cha kufanya. Tutasubiri hali ya dunia itulie ili bei zishuke ziwe kama kawaida. Na hii si kwa bidhaa za chakula tu, pamoja na mafuta. Sasa mafuta yanapopanda yanapandisha na usafiri. Kontena kutoka China mpaka Zanzibar sasa hivi bei yake ni kubwa kuliko ilivyokuwa zamani. Liko nje ya uwezo wetu. Unapotaka kuleta kontena sasa hivi lazima ulipe tu. Kama ulikuwa unalipa 3,000 sasa hivi unaambiwa 9 utailipa. Halafu walipaji wanaingiza ile gharama kwenye ile bidhaa wanaoleta. Serikali itafanyaje kuhusu ile? Hakuna la kufanya. Lakini tuache hizo factors za nje. Za ndani humu kwetu, bidhaa nyingi za chakula zinatoka bara kwa hapa Zanzibar. Bidhaa za bara zimepanda kwa sababu ya ukame. Watu hawajalima vizuri kipindi kilichopita, maana yake nafaka imekuwa chache. Unga au tuseme mahindi ambayo yalikuwa yanauzwa wakati wa msimu shilingi 500, leo unaweza kuambiwa ni 900,000 kule kwa mkulima. Mpaka yafike Zanzibar kiasi gani? Nalo hilo hatuna uwezo nalo. Niliambiwa maharage hapa tulikuwa tunanunua bei ndogo 1500, 1800, sasa hivi 4000 na ukame kule imefanya bidhaa kuwa gharama kubwa. Kama serikali sisi hapa nini cha kufanya? Hatuna. Lakini sisi wenyewe hapa Zanzibar tuna tatizo moja kubwa la msingi ambalo lazima tulitatue. Hilo limo ndani ya mikono ya serikali. Bandari yetu. Bandari yetu ufanisi wake ni mdogo sana kwa sababu ina ile gati moja tu. Meli zinakuja zinakaa sana. Meli 3 4 zikifuatana, yule wa mwisho yule anashusha baada ya mwezi mzima kukaa hapa. Kila siku ya Mungu anayokaa hapa anachaji kwa mwenye mzigo. Hilo nalo ni tatizo ambalo tumeliona. Sasa kwenye hilo serikali inataka kuchukua hatua kwa sababu hilo liko ndani ya uwezo wetu. Hatua zenyewe ni kwanza, bandari ya Malindi imeshapitwa na wakati, ile bandari ya zamani mno. Ndio maana tunazungumzia sasa hivi bandari ya Mangapwani. Lakini bandari ya Mangapwani si ya kumalizika leo na kesho, itachukua kama miaka 3 hivi kujengwa. Bahati nzuri tu ni kwamba mazungumzo yameshafikia pazuri, mikataba inasainiwa hivi karibuni, tutawaita hapa muone kusaini mikataba, watu wataanza kujenga bandari ile. Lakini kipindi hichi tunafanyaje? Tunaiweka katika usimamizi wa kampuni kubwa ya nje yenye kujua masuala ya bandari. Wenzetu walioko hapa ufanisi, yani akili yao imefikia mwisho, wanashindwa kufanya ile kazi. Meli hapa Zanzibar sasa hivi meli moja inashushwa, mzigo wake unashushwa wastani wa siku 4 mpaka 7. Duniani meli moja inashushwa kwa masaa 24. Hilo nalo tatizo. Tuna gati moja, Alafu tunachukua wiki nzima kushusha meli moja. Watakuja watu hapa, watakuja kushusha kwa masaa 24. Kwa hivyo meli hazitokaa muda mrefu. Hilo liko ndani ya uwezo wetu wa kulifanyia kazi, na ndio tunafanya. Tunaanza na Malindi, lakini hatimaye Mangapwani. Haya mengine yako nje ya uwezo wetu. Kila siku watu wanasema jamani, hali ya maisha imepanda, bidhaa zimepanda, na mimi narudia kusema yale ambayo yako ndani ya uwezo wa serikali tutachukua hatua, ikiwemo kupunguza ushuru kama ulivyosema. Sasa hivi mtu ambaye analeta bidhaa, ananunua bidhaa, kwa mfano sukari, anainunua kule kwa tani moja dola 500. Sisi hapa tunasema hiyo tani moja sisi tutaichaji kwa dola 200, nusu yake ushuru tulivyopunguza. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vingine huwezi, hakuna la kufanya. Kwa hivyo watu wasilaumu serikali, ni kwa sababu ya hali yenyewe, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme, maana janga la wengi ni bahati nzuri, si Zanzibar peke yake, dunia nzima hali ndio ilivyo kwa sasa. Vita vya Ukraine vimetuathiri, ukame umetuathiri, corona imetuathiri, alimradi kila kitu kimekuwa kigumu kutokana na hali yenyewe ya maisha ya dunia.